Wakati mapigano yakiingia siku ya 16 nchini Ukraine kati ya vikosi vya nchi hiyo na majeshi ya Urusi ambayo yanaendelea kuukaribia mji mkuu wa Kyiv, imetoa madai mazito ikiituhumu Ukraine kwamba inamiliki silaha za maangamizi ya halaiki na kwamba inajiandaa kuzitumia silaha hizo. Serikali ya Urusi imedai kwamba nchi hiyo kwa msaada wa Marekani inamiliki na inaendelea kutengeneza silaha za nyuklia ambazo zimepangwa kutumika dhidi ya majeshi ya Urusi na kudai kwamba hatua hiyo haikubaliki. Madai hayo yamekanushwa vikali na Rais Zelensky wa Ukraine ambaye katika video aliyojirekodi usiku wa jana Alhamis amesema Ukraine haijawahi kuwa na silaha za kikemikali wala za kibaiolojia kwa ajili ya maangamizi ya halaiki. Rais Zelensky ameeleza kwamba madai hayo ya Urusi hayana msingi wowote na ni kisingizio cha nchi hiyo kutumia silaha za maangamizi ya halaiki ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikizimiliki. Nikinukuu kile alichokisema Zelensky ni kuwa Urusi inadai tunataka kuanza kutumia silaha za nyuklia. Madai haya yananiogopesha kwa sababu siku zote tumejifunza kwamba kama unataka kujua ni nini Urusi inapanga kukifanya, basi angalia ni nini inachowatuhumu wengine. Katika hotuba hiyo, Rais Zelensky pia ameeleza kwamba zaidi ya watu 40,000 wameondolewa na serikali ya Ukraine kutoka kwenye maeneo yenye machafuko makali hapo jana, huku idadi ya waliookolewa kwa siku mbili ikifikia 100,000. Ameongeza pia serikali yake kwa msaada wa mataifa rafiki imefanikiwa kufikisha misaada ya vyakula na madawa katika miji ambayo imeharibiwa vibaya kutokana na mapigano hayo, ukiwemo mji wa Mariupol. Mtazamaji, kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.